Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kusubscribe. Asante. Okay, huenda mwaka 2020 ukawa ni mwaka wa mafanikio kwa msanii Harmonize Konde Boy. Hii ni baada ya baadhi ya milango ya riziki kuanza kufunguka na tumeweza kuanza kushuhudia. Hii ni baada ya kula dili nono zaidi ya tatu hapa mfululizo, na hapa karibuni tumeweza kushuhudia dili ambalo ameweza kulisaini msanii Harmonize Konde Boy. Naam, nikukumbushe kama bado hujasubscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification kwa kubonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Naam, baadhi ya mashabiki ama fans wa msanii Alikiba King Kiba waliweza kutoa lawama zao ama kuanza kutoa mapovu kupitia kinywaji cha Mofaya ambacho kiliweza kupewa promo kwa muda mrefu zaidi, lakini kikawa ama kikacheleweshwa kuja katika soko zima la biashara, na watu wengi ama fans wa King Kiba au Team Kiba walikuwa wakisubiri kinywaji hicho cha Mofaya kwa hamu kweli. Lakini leo hii tunaangalia msanii Harmonize ameweza kusaini deal nono na Sayonatwist ambao wanajihusisha na bidhaa za vyakula, ambapo tunaona kuna juice za mbalimbali za matunda mbalimbali, lakini leo hii msanii Harmonize ameweza kuingia nao mkataba na kuwa ambassador wa kinywaji hicho cha Sayonatwist. Ni mengi inabidi tuyatarajie na mazuri pia inabidi tuyatarajie, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na Alikiba kuingiza kinywaji chake cha Mofaya sasa hivi sokoni. Now is available. Mofaya is available, na kwa sasa bado hakijasambaa mikoani. Tunaangalia kwamba kinywaji hiki kinapatikana kwa mkoa wa Dar es Salaam tu, lakini mikoani bado, lakini bado hajatoa tamko rasmi kuhusiana na kinywaji chake cha Mofaya. Je, kitakuwa ni official tu ama mahususi kwa wakazi wa Dar es Salaam au kitafika mikoani? E bwana, mchongo mzima ulikuwa kama huu hapa ambao nimeamua nikusogezee ukiwa kama muda wangu wa nguvu. Nikushukuru ambaye usha subscribe, lakini kama bado hujasubscribe tafadhali usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata update kali, trending kali zinazoendelea kutrend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. E bwana, kuzaliwa maskini sio kosa, ila kufa maskini ndiyo kosa. I'm out. Ciao.